Nam, hujambo mtazamaji, karibu sana katika NTV Sasa, ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Novemba. Mtazamaji, ni siku ya Jumatano na kama ilivyo ada tunaangazia masuala ya afya. Mtazamaji, leo tunaangazia sekta ya afya kwa jumla, hali iko vipi katika sekta hiyo? Tunajua kwamba kuna changamoto tu tele ambazo zinakabili sekta hiyo mtazamaji. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunaangazia tukiwa na wageni hapa katika studio, na pia tutakuwa na mgeni kule Nyeri mtazamaji, ambaye atakuwa anawajumuisha na kujulisha tu kuhusiana na wageni hao tu baadaye. Lakini moja kwa moja mtazamaji, tukiangazia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea humu nchini kwa sasa, naona mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya anaonywa na JSC. Anadaiwa kwamba alikuwa amemtishia jaji. Kumbuka kwamba alikuwa ameelezwa, amepewa agizo na jaji alipe deni ya shilingi 500,000. Hivyo basi anadaiwa kumtishia jaji huyo, na sasa kwa sasa anaonywa na JSC. Na tukisonga mbele, hali ya mafuriko nchini, baadhi ya maeneo ambayo yanaendelea kuathirika na mafuriko, tunaona kwamba Wizara ya Usalama wa Ndani na NADCO wanatarajiwa kutoa taarifa kuhusiana tu na hali ya mafuriko humu nchini. Hapo jana serikali ilikuwa imetangaza watu 120 tayari wamepoteza maisha kuhusiana na swala hili zima la mafuriko, haswa wakati huu ambapo mvua kubwa inaendelea kunyesha katika maeneo tofauti tofauti nchini. Na tatu kabisa mtazamaji, kuna mkutano wa bunge wa Azimio ambapo anatarajiwa kuangazia ripoti ya kamati ya mazungumzo ya maridhiano NADCO. Kumbuka kwamba ni ripoti ambayo inaangazia tu mambo mengi, haswa tukiangazia wanasema kwamba ni ripoti ambayo haikutilia maanani sana gharama ya maisha. Kwa hivyo mwanahabari mwenzangu Ibrahim Karanja atakuwa anafuatilia tu ripoti hiyo na mkutano huo, mtazamaji atakuwa anatujuza zaidi katika taarifa zetu za siku. Na mkutano tunaona kwamba kuna muungano wa matabibu kuko ambao umekuwa ukifanyika na elezwa kwamba tayari umeshatamatika. Walikuwa wanazungumzia tu masuala tu mengi kuhusiana na sekta hii ya afya. Kumbuka mtazamaji, ndio swala ambalo tunaangazia hii leo, sekta ya afya iko vipi, hali iko vipi hadi kufikia sasa. Na tunakuuliza tu swali, masuala yapi yanafaa kuangaziwa kuboresha sekta ya afya nchini? Masuala yapi yanafaa kuangaziwa kuboresha sekta ya afya nchini? Wasiliana nami @Nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa, na nitakuwa naangazia maoni yako mtazamaji. Nikirudia tu swali, masuala yapi yanafaa kuangaziwa kuboresha sekta ya afya nchini? Wasiliana nami @Nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa. Karibu sana mtazamaji, wapo unaungana nami unatazama NTV Sasa, na hii leo tunaangazia sekta ya afya kwa jumla. Hali iko vipi? Tupe maoni yako ili tukuweza kuelewa haswa hali ya sekta ya afya humu nchini, haswa mwaka huu tukitilia maanani kwamba tayari kuna sheria 4 ambazo tayari zilikuwa zimeangaziwa za afya, na ndio baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunaangazia hii leo. Hapa katika studio nina wageni ambao watakuwa wananisaidia kuchambua swala hili. Karibu na mimi hapa ni Daktari Christine Mutonyi, mshirikishi wa mtandao wa ukuzaji tasnia za madaktari vijana KMA. Nina Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa muungano wa matabibu KUKO, na nina George Gibore ambaye ni katibu mkuu muungano wa matabibu KUKO, na kule kaunti ya Nyeri nina gavana Mutahi Kahiga ambaye pia atakuwa anaangazia haswa tukiangazia swala la serikali na kaunti katika swala hili zima la sekta ya afya. Karibu sana mtazamaji. Tukianza tu moja kwa moja, labda nikielekea moja kwa moja kule kwa gavana. Karibu sana na shukran sana kwa muda wako gavana. Moja kwa moja tukiangazia hali ya afya hapa nchini na haswa katika kaunti iko vipi? Naam, naelezwa kwamba kuna tatizo la sauti hapo, tutakuwa tunarejelea tu kwa gavana, lakini tukirejelea hapa studio kama nilivyokueleza, nina wageni watatu ambao watakuwa wanatusaidia kuangazia swala hili moja tu kwa moja. Peterson Wachira, karibu sana. Christine, Daktari Christine Mutonyi na George Gibore, karibuni sana. Tukianza tu moja kwa moja, labda daktari, tukiangazia swala hili la sekta ya afya kwa jumla, hali iko vipi kwa sasa?
Asante sana kwa kunialika leo. Kwa majina mimi ni Daktari Christine Mutonyi na kama ulivyosema ninawakilisha Kenya Medical Association, yani KMA. Na kwanza nitasema kwamba sekta ya afya ni sekta muhimu sana kwa society na kwa jamii yetu. Na vile nitasema ni kwamba tumeona serikali ikijaribu kufanya mambo tofauti kuboresha hali ya afya hii kwa nchi hii. Na nikisema ukiangazia vipengele vya afya kuna mambo kuhusu uongozi ama sheria na policy, kisha kuna mambo kuhusu wahudumu, alafu kuna kipengele cha huduma za matibabu, kisha kuna kipengele cha teknolojia na kipengele cha fedha ama pesa zinazotumika katika afya, na mwisho ni kipengele cha matibabu ama services yani. Na nitasema kwamba vipengele hivi vyote ni muhimu, na nitasema serikali imejaribu haswa katika kipengele cha fedha kujaribu kuimarisha ama kuongeza pesa ambazo zinatumika katika sekta ya afya, lakini nitasema kwamba kuna changamoto nyingi sana, hasa nikiangazia kipengele cha wahudumu, kwa sababu utapata hospitali zetu ama health center zetu hazina wahudumu wa kutosha, na huo ni ukweli. Mtu ataenda hospitali aidha ukose mhudumu ambaye unahitaji ama mhudumu ambaye yuko anaona watu wengi zaidi ya vile anafaa kuwaona. Kwa hivyo hiyo ni changamoto sana kubwa, na ndio maana professional bodies kama KMA tunajaribu sana kuhimiza madaktari, serikali kuongeza madaktari kwenye hospitali, kuongeza wauguzi, kuongeza watu wote ambao wanahudumia watu. Nafikiri pia kuna changamoto nyingine ya pesa ambayo utaona kwamba raia wengi hawana pesa za kuenda hospitali, ama unaambiwa unahitaji kufanya hii test ama unahitaji dawa hizi ama unahitaji matibabu haya, lakini unapata hana pesa. Na hiyo sio ni jambo ambalo hawezi kufanya kitu kuhusu. I mean, economy iko vile ilivyo, na kwa sababu ya hiyo kuna wengi ambao hawana ile ability ya kuafford ile services.
Naam, shukran. Aha. Naam, tukiangalia Wachira, tukiangazia hali hii ya fedha, tunaona kwamba daktari anasema kwamba kiasi serikali imeangazia swala hili, lakini kweli serikali imepea kipaumbele sekta ya afya.
Asante sana Nuru kwa mwaliko wako na nafurahia sana kumuona gavana ambaye ni gavana wangu, gavana wa Nyeri, na ambaye pia ni mwenyekiti anayesimamia sisi kama wafanyakazi kwa ile Council of Governors. Nimsalimie kwa sababu nimemtafuta siku mingi sana na sijaweza kuonana naye, lakini nitakuwa namtafuta baada ya hapa. Ukweli ni kwamba hatuko sawa, na ningetaka nitofautiane kidogo na daktari hapa. Pesa za fedha ambazo zinaenda kwa afya hazijaongezewa. Kwanza hata tuliweza kupunguza na bilioni 4 kwa hii budget ya mwaka huu, wakati ambapo tunasema tunataka kutoka kwa universal health coverage to universal health care, ambayo ukitoka kwa coverage to care inamaanisha tumejua ni kweli kila Mkenya anapata huduma alipo.
Ilipunguzwa.
Tunajua hatujafikia hapo, lakini sasa tunataka tujue ile huduma anapata ubora yake ni gani. Hiyo ndio sasa tukimove to care. Kwa hivyo hatuna fedha za kutosha, na ndiyo maana tunaona kwa sasa serikali na especially serikali za ugatuzi zinashindwa kuongezea wahudumu wa afya, iwe ni madaktari, iwe ni sisi maafisa tabibu, iwe ni nesi. Na tumeona sana serikali ikiangazia wale community health promoters. Hatuna shida, tunasema community health promoters ni muhimu sana, na haswa mahali ambapo gavana anatoka, kwa sababu pia ni nyumbani, najua pale na nimefanya kazi pale. Kuna watu wengi sana wako na magonjwa ambayo tunaita non-communicable diseases, kisukari, wako na ugonjwa ya kupandisha damu ama pressure na hawajui. Kwa hivyo hawa promoters wakienda na kile kifaa cha kupima sukari na ile kuangalia pressure watasaidia sana. Lakini wanaposaidia ni ati wanaleta wale watu kwa zahanati, wanawaleta kwa ile health center, wanawaleta kwa ile sub county hospital. Na wakiwaleta pale, wale watu watakuwa ni wengi, wanahitaji kupata wahudumu ambao wataweza kuwashughulikia pale, na wasipowapata basi itakuwa ni vigumu wale watu tena, tutarudi pale ambapo hatukuwa na trust na hospitali. Tukiangalia mahospitali bado hatuna dawa. Mahospitali mingi kwa serikali mingi za ugatuzi unapata hakuna madawa ya kutosha. Ikikuja ikienda wiki moja wiki mbili yamekwisha. Watu wengi bado hawawezi wakapata zile huduma kupitia NHIF. Inabidi wauze shamba ndio waweze kutibiwa. Na ni vyema tumeweza kukuwa na sheria ambazo zimewekezwa kuzuia tuuze mashamba, ya kusema kutakuwa na ile fund ambayo kama uko na ugonjwa ambao unagharimu pesa mingi unaenda ICU ama uko na saratani na mengine, basi ile emergency critical and critical care and chronic illness fund itakuwa inaangazia yale. Lakini kwa sasa tulivyo, Hatuko sawa, hatuna wahudumu wa kutosha, ila niliona katika ile address ya rais kwa bunge, one of the achievement ilikuwa 20,000 healthcare workers. Na ukweli ni kwamba hawajaweza kuajiriwa. Sijui kama labda advisors walikosea mahali kidogo. Haya ni mambo ambayo lazima tulainishe, kwa sababu afya haina mambo mbili.
Na tukishikilia
Afya huwezi piga siasa nayo, lazima kuna mambo utafanya na ndio ile huduma iweze kufikia Mkenya wa kawaida pale chini.
mwananchi. Naam, shukran sana. Na tukirejea tu kwa gavana, karibu sana Mutahi Kahiga gavana. Naam, nilikuwa nimekuuliza tu swali, labda unaona kwamba serikali imepea kipaumbele sekta ya afya, tukizingatia kwamba tunaona kwamba bajeti tayari ilikuwa imepunguzwa mwaka huu wa 2023 mwaka 2024.
Na asante sana Nuru, ningetaka niwasalimu wenzangu pale katika studio na hasa Wachira ambaye kama anavyosema ni namjua ni mmoja wetu hapa Nyeri. Niseme kwamba serikali kuu inajaribu, lakini bado haijaipa sekta ya afya kipaumbele. Na changamoto tulizo nazo katika idara hii ama katika sekta hii ya afya tutaziangalia kwa sehemu tatu. Kuna miundo misingi ambapo kuna infrastructure ambayo tayari ukiangalia katika Kenya tunapoiangalia jinsi ilivyo bado hatujatimia kama inavyostahili. Ukijiuliza kwamba je, tuna hospitali ngapi za kiwango cha 5 ama level 5? Tuna ngapi za level 4? Na tuko na zahanati ngapi kulingana na jinsi inavyostahili tuwe na pengine zahanati katika kila kilomita 5 mraba. Tunapoangalia pia mambo ya miundo misingi tunapata kwamba kama hivi majuzi tulikuwa na program ambayo inaitwa MES ama Medical Equipment Scheme ambao tulikuwa tunaiendeleza na serikali kuu, na ni bahati mbaya sana wameiondoa katika budget, na hivyo ni kumaanisha kwamba counties zimebaki pasipo chochote. Hatutaweza kufanya vitu kama dialysis na vitu vingine kama hivyo. Hayo ni makosa makubwa. Ukiangalia kama alivyosema Wachira, kuna changamoto sana hasa katika wafanyakazi ama wahudumu katika sekta ya afya. Zaidi ya counties nyingi zinaendeleza kazi zile chini ya asilimia 45% of the expected. Kumaanisha kwamba kwa kila madaktari 100 ambao wanastahili kuwa katika hospitali fulani tuna 45 ama wahudumu, wawe ni wauguzi, wawe ni clinical officers. Kwa hivyo kuna changamoto pale, hasa tunapozungumzia upande huu wa kusema wafanyikazi au wahudumu. Mwisho kabisa, unapotazama kupatikana kwa madawa kupitia KEMSA na vinginevyo, bado kuna changamoto kubwa, ingawaje sasa KEMSA imefikisha kama kiwango cha 60, asilimia 60, kumaanisha kwamba kaunti inapoagiza madawa inapata tu asilimia 60 ya madawa iliyoagiza. Shida hii imeletwa kwa sababu KEMSA imelemewa na madeni ambayo hayajalipwa na baadhi ya kaunti zingine ambazo nazo zimekwama kwa sababu ya mambo kadhaa. Kwa hivyo kwa umoja tunapoangalia hasa katika changamoto hizo, ni changamoto baadhi ambazo tuko nazo katika sekta ya afya. Na ni vizuri tu tuseme serikali kuu inastahili sasa. Tumeona sheria ambazo zimepitishwa, sheria zile ni lazima tuseme hapa kwamba kama baraza la magavana maoni yetu hayakutiliwa, na kwa hivyo tunapozungumza tunashukuru wale walienda kotini na zikasimamishwa, ndio tupate nafasi ya kubadilisha, kwa sababu nyingi ya sheria zile ambazo zimepitishwa, iwe ni SHIF, hizo zingine zinalenga county, na huduma ya afya imegatuliwa kirasmi na katiba, lakini tunaona kuna dalili ya kwenda kuvuta hapa na pale wakijaribu kuirejesha kwa serikali kuu ambayo haitafanyika kwa sababu katiba hairuhusu. Asante.
Na mgavana, tukiangazia swala labda la wahudumu wa afya, tunaona kwamba katika kaunti tofauti tofauti wengi wamekuwa wakilalamika haswa baada ya muda unasikiza kwamba kuna kaunti fulani inalalamika, kuna wale ambao wanafutwa kazi. Labda kama baraza la magavana mnaangazia swala hili vipi?
Niseme kama mwenyekiti wa baraza la magavana katika kamati inayohusiana sana na ufanyikazi na wafanyikazi, tunajaribu kwa sababu hakuna jinsi tutakavyoweza kuendeleza sekta ya afya wakati kuna ugomvi.
Na ni sharti niseme hapa na kila mmoja aelewe kwamba mfanyikazi hufanya kazi akiwa baadhi ya mahitaji yake yametoshelezwa. Wengi wanafikiria wafanyikazi hufikiria tu juu ya mishahara, lakini hiyo si kweli. Kuna mazingira, kuna kuweko kwa vifaa, kuna kuweko kwa mambo mengi, sio mshahara pekee. Na kwa hivyo na ni vizuri kama baraza la magavana tumepitisha kwamba kila kaunti lazima itie 30% ikiwa ndio kiwango cha chini kabisa ya bajeti yake iende kwa sekta ya afya. Na tunapofanya hivyo ni ili tuweze kuongeza fedha katika sekta hii, ingawaje ni vizuri pia tena tuseme kwamba serikali kuu inabaki na pesa nyingi sana katika wizara ya afya ambazo kusema ukweli hatujaelezwa kabisa zinafanya nini, kwa sababu matibabu hupatikana katika kaunti. Lakini tunapoangalia serikali kuu, juzi tuliona ilipata pesa ya kuweza kuja kujumuika nasi kuangalia community health volunteers ambao tulikuwa tunawalipa pengine 2000, 1000, 1500. Sasa wakaja wakasema tutaongeza ziwe 2500, sisi zetu na zao, na mwishowe apate 5000. Unajiuliza kwa nini fedha kama hizo hazikuletwa kwenye kaunti tuendeleze kazi hiyo sisi wenyewe. Haya, kuna vifaa ambavyo wamenunuliwa, vinanunuliwa na wizara kwa nini? Ili hali hiyo ni kazi iliyostahili kufanywa na counties. Madaktari tulio nao sisi ndio tumewaajiri. Lakini unapata kwamba badala ya tuweze kupewa fedha za kutosha ndio tukaweza angalau kuangalia matakwa ya clinical officers, wauguzi, tuangalie pia wale madaktari, kunapatikana kwamba pesa ziko Nairobi ambazo hatujui pengine zinasubiri COVID irudi tena.
Na mgavana, kuna mvutano kati ya magavana na serikali kuu kwa sababu kutokana na swala hili la sekta ya afya na jinsi inavyofaa kuwa inaendeshwa sekta hii. Labda unaona kwamba kuna haja sekta hii haingegatuliwa?
La, sitaki kusema haingegatuliwa kwa sababu tayari ilishagatuliwa, lakini serikali yoyote ambayo imechaguliwa na wananchi ina vitengo vitatu ambavyo ni vya muhimu na inafaa kuvitoa. Kitu cha kwanza ni ulinzi, security. Ya pili ni matibabu na ya tatu ni elimu. Hizo ni jukumu ambazo kila serikali lazima ishughulikie watu wake. Lakini sasa katiba ilivyo sasa, katiba iliyopitishwa mwaka wa 2010 imefanya sekta ya afya kuigatua yote, iko katika counties. Kile kilibaki pale ni pengine mambo ambayo unaona ni policy, sheria, mambo pengine ya national calamities kama vile umeona kwa sasa jinsi COVID hivi ilivyokuja. Kwa hivyo kama tumeamua sisi ni watu ambao watalinda katiba, tuhakikishe kwamba na ni vibaya sana, na niseme hapa kwamba ni makosa makubwa serikali kuu iwe inashindana na serikali za kaunti, kwa sababu tunayemhudumia ni mwananchi wa kawaida, na kazi tunayoifanya ni yetu tukiwa pamoja serikali zote 48. Lakini kwa mara unaona kwamba ni kana kwamba kuna mvutano. Tunapozungumzia sheria hizi ambazo zimefanywa hivi majuzi, ni vizuri kila Mkenya aelewe sheria hizo zisipoangaliwa tena ni zinaondoa mamlaka na nguvu na fedha kutoka kwa sekta ya umma na kuzipeleka katika sekta ambayo ni ya kibinafsi, private insurances na mambo kama hayo. Tunajiuliza kwa sababu unajua ni vizuri tulenge na tuseme kama sisi baraza la magavana tulisema tungetaka vitengo hivyo vibadilishwe. Ndani ya kazi zile tuelezwe kabisa, je, kazi yetu kama county itakuwa ni ipi? Kwa sababu sisi ndio wenye zahanati, sisi ndio wenye health center, sisi ndio wenye level 4 na sisi ndio wenye level 5. Serikali kuu imeruhusiwa tu na katiba kuwa na level 6. Na hizo level 6 ni mental hospitals, hospitali kama Kenyatta, Moi Teaching and Referral, na zimeishia pale. Sasa je, kwa nini sheria hizi zinaonekana kutenga counties katika au counties na baraza la magavana katika jinsi zilivyoandikwa? Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yangefaa yaangaliwe, na tusiseme kwamba kuna makosa. Katiba tutumie katiba iliyoko, na kama wangeona basi Katiba kama haijabadilishwa, tutii katiba, tufanye inavyostahili. Nimalize kwa kusema hivi, madaktari, kuna kazi ambayo imepewa serikali kuu na ni kuwaelimisha na kuwatrain madaktari wote. Haya, wanapoenda training ambapo pengine wadaktari wanaenda kuongeza kisomo, pengine alikuwa na degree anataka kuongeza sasa masters. Sisi kama counties tunamruhusu kwenda na tunamlipa mshahara. Na tunamlipa mshahara ilhali wale alio pengo aliloliacha pale hatuwezi tukaajiri daktari mwingine kwa sababu fedha zote zimeenda. Lakini katiba yenyewe inaonyesha kwamba kazi ya training, further training na kuendelea kuwaelimisha madaktari ni ya serikali kuu. Lakini serikali kuu imekataa katakata kuwalipa mishahara, na tungetaka tuseme pendekezo letu lilikuwa basi tutawaruhusu madaktari kuja kusoma na waendelee katika vyuo kwa sababu ni bora wakifanya vile. Lakini wanapoondoka mshahara wao ulipwe na serikali kuu, nasi mshahara waliobakisha kwa kaunti, kaunti iajiri madaktari hata kama ni kwa miaka mitatu minne mpaka yule amalize kusoma. Kwa sababu anapomaliza kusoma, nikwambie Nuru, kitu ambacho ni cha kushangaza, mimi ambaye ndiye kaunti niliyemwelimisha, serikali kuu imejipatia mamlaka, yule daktari ambaye amekuwa consultant inamtuma mahali inataka. Yet ukiangalia kaunti ile ambayo imegharamia kisomo chake, imemlipa mshahara, serikali kuu inalipa tu ada ya shule, lakini mshahara ni kaunti inalipa. Basi unaona pale kuna hakuna usawa pale, na kaunti zinalalamikia pale, zingetaka na zipendekeze kwamba kwa sababu katiba imepatia serikali kuu hilo jukumu, daktari anapoenda masomo kuongeza masomo, serikali kuu ichukue kulipa kisomo cha ada yake na pia ilipe mshahara wake, nasi tutapata nafasi kuajiri wengine katika kaunti.
Naam, shukran sana Gavana Mutahi Kahiga kutoka kule Nyeri. Mtazamaji, naelezwa kwamba ana majukumu mengine, kwa hivyo shukran sana kwa muda wako. Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tukirejea tutakuwa tunaendelea kuangazia swala hili ya hali ya sekta humu nchini. Usiende mbali.
On this show, we will focus on some of the ways in which agriculture can transform Africa's economies.
One of the areas that is critical in agriculture transformation is access to quality agricultural inputs.
What I think we should do is to be able to get a population that is well-fed, that has good nutrition, and that you have good food security. Then from there, you will be able to have a population that thinks even outside the box.
I am impressed by African Development Bank's vision on four different elements. They talk about targeted investments in specific value chains and agroecological zones to make this happen.
And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
The planet is staring danger in the eye. And in the eye of the storm is mankind. COP28 is here. And the Nation Media Group is on it, bringing you unparalleled access, exclusive interviews, and behind-the-scenes moments.
And we'll be catching up with all these leaders from the country.
From global leaders to environmental heroes and all voices in the ecosystem. When we unite for our planet, we create a force that cannot be ignored. NMG at COP28. Journalism meets climate action because we are Earthwise.
Daughter!
Yes. I'm also sure that she is, but you have to take it easy.
It's all so clear. Why didn't I see it? Carmen doesn't want to give her to me because she wants her for herself, but she's my daughter.
It seems like only yesterday when you learned to walk and talk, and that you went to school for the first time. Having you with me has been the biggest blessing a mother could ever have.
Oh, Mother, now you're going to make me cry.
Well, actually, I came to look for Rodrigo to talk about the issue of the fraud with equipment.
There's no reason why you should discuss those kinds of topics in front of the servants. Let's go to the study.
Head over heels.
The Spot Essence is a light serum, quickly absorbed to clear dark marks. Rich Moisturizing Cream is a gel cream type that deeply hydrates and prevents dark marks. I highly recommend Melano CC for healthy and happy skin.
Roto.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Sasa. Hii leo tunaangazia hali ya sekta ya afya humu nchini. Gibore, tumemsikiza gavana pale amezungumzia tu masuala mengi. Kuna swala moja ambao amezungumzia hapo kuhusiana na fedha katika kaunti, ambapo anasema baraza la magavana wamezungumza wakaamua kwamba asilimia 30 ifikishwe katika sekta ya afya, haswa ya bajeti katika kaunti. Labda maoni yako kuhusiana na swala hilo.
Asante sana kwanza kunialika kuja hapa. Nafikiri nataka kuanzia mahala ambapo nasema kwamba sisi kama wahudumu wa afya majukumu yetu makubwa ama nia zetu zinakuwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata huduma ya afya. Ila ndio tufanye hivyo, tunahitaji tuweze kusaidiwa ama kupewa vile vifaa ambavyo vinahitajika, na serikali iweze kuweka sheria zile ambazo zinahusiana ambazo zinaweza tusaidia ili kwa ajili ya kuwafikia hiyo. Ningependa kusema kwamba mgala muue na haki umpe. Tangia tugatue, nasikia gavana anasema kwamba sekta ya afya iligatuliwa.
Ishagatuliwa.
Which ni ukweli na tena pia kuna uongo hapo kwa sababu inasema primary care na referral ikaachwa kwa national government. Ila wamejinyukulia mamlaka ya kusema kwamba referral ziko kwao. Hiyo ni uongo mtupu kisheria, na hiyo constitution ambayo ana refer haina hiyo. Na anapoongea juu ya hela zile ambazo wamekubaliana kwamba waweke, ninajua na nina hakika kwamba nyingi kati ya zile county wamesha kubali na wameweka hizo kiwango kulingana na bajeti yao, wana project 30% kwenda hapo. Lakini tuko na karibu 23 county government zile hazijafikisha. Na zile ziko mbaya zaidi ni around 11 according to zile data ambazo tumeona za World Bank. Kwa hivyo hizi zingine zote wanakaribia hapo, wako around 27, 28 na kuna wale wako chini ya 20, 28. So ni ukweli kwamba wamekubaliana hivyo, ila wote hawajatimiza. Na najua kwamba kwa mfano kuna ile ambayo iko project ya Ministry of Health na World Bank imewahakikishia kwamba wasipotimiza hivyo, wale ambao hawajatimiza hawatapewa mgao wa hela zile ambazo wanazoleta. Najua wamepewa hizo. Lakini pia tunasema kwamba hizo hela hata wakiweka hivyo zina uwezo wa kubadilisha ama kutufikisha kiwango za matarajio yale tulio nayo kwa ajili ya kumfikia Mkenya. Hiyo ndio swala kuu ambalo tuko nalo. Ukumbuke kwamba sisi kama nchi tulitia sahihi ule mkataba ambaye unaitwa the Abuja Declaration, ambayo inasema kwamba tunatakiwa kuwekeza asilimia 15 ya bajeti yetu yote ya mwaka. Ila hatujaweza kufikia hapo. Vile ambavyo pia watangulizi waliotangulia kuongea walikuwa wamesema kama Wachira kwamba tumepunguza. Kwa mfano last ile mwaka mwingine iliyopita nafikiri tuko ile ambaye ya financial year tulikuwa tumetumia 550 billion. Sasa hii ukiona zile ambazo tumewekeza ziko chini ya hizo. Amesema ni bilioni 4, lakini nafikiri ni mingi kuliko hapo. Kwa sababu pesa ambazo zinaenda katika sekta yetu ya afya, kuna zile ambazo serikali imewekeza na kuna zile ambazo partners wanalete. So mara mingi budget yetu inaweza kuwa pia imeacha zile ambazo ziko, kwa sababu kama budget ya sahii ina project close to 167 billion, 62 billion. So iko chini. Lakini hizi ambazo tunaziona katika budget zina kitu, swala kubwa ni kwamba inaenda kwa county Kwa gatuzi ama zinabaki katika national government.
Aha.
Zile za gatuzi zinawekwa pamoja ama haziwekwi pamoja? Na mara mingi governors wamesema hizi hela ni za national government, haziendi katika, kumaanisha kwamba bado tuko na taswisi.
Mhm.
Na kwa namna hiyo vile ambavyo governor alikuwa anasema kwamba wanatakiwa kuachiliwa wafanye kazi yao, nina hakika kwamba hakuna vile tutakavyogawa sekta ya afya ikawe mara mbili ama mara tatu.
Mhm.
Sekta ya afya ina mihimili sita.
Mhm. Mhm.
Wafanyakazi ambapo ni wahudumu wa afya, tuko na ile tunaita health financing, tuko na ile tunaita health infrastructure, na tuko na ile ambaye inaitwa leadership and governance, na tuko na ile ambayo tunaita health service, I mean, drugs, ama madawa na technology, drugs and technology, alafu pia na service.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa kuna zile zinaitwa input na kuna zile zinaitwa output.
Mhm. Mhm.
The input mingi ambazo pia ni ile za governance ni masheria ambazo sheria zinatengenezwa na serikali kuu.
Mhm.
Na sheria zile ambazo zimetengenezwa na serikali kuu zina supersede zile ambazo zimetengenezwa katika kaunti.
Mhm.
Na hiyo ni kisheria.
Aha.
Kwa mfano vile ambavyo amesema kwamba anatakiwa kuachiliwa, na ile najua inawauma sana ni ile ambayo ameambiwa hela zote zitakazoenda katika facility fulani, kwa mfano health center na hii ingine, hawatachukua hata ndururu, zote zinatakiwa kubaki pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mbeleni wamekuwa na mjadala huo wa kutengeneza hiyo inaitwa FIF bill, ile ambayo ni act.
Mhm.
Kwa miaka zaidi 5 wote zaidi ya gatuzi 30 waliangazia masuala hayo.
Mhm.
Kaunti 11 zikapitisha, hizo zingine zote hazikupitisha. Na kaunti 11 zilizopitisha ni tatu tu zilizo attempt ku implement ama kutekeleza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia wakarudi wakaachilia. Na wote walipokuwa wanatekeleza, wengine walisema wanataka kuhifadhi ama kuachilia 30% ibaki katika facility.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hii sheria mpya ikawaambia kila hela 100% itabaki hapo.
Mhm. Mhm.
Na sababu kubwa tumekuwa tukisema kwamba public facility ndio zikuwe competitive, lazima zikuwe functional, zikuwe na huduma wa kutosha, ziweze kuwa na laboratory zikifunction na tuwe na madawa.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio wale ambayo kama facility iko next to your, ama iko karibu na kwenu, ukienda hapo utakuwa na imani utapata huduma unayohitaji.
Mhm. Unaridhika. Mhm.
So hiyo haipo kwa sasa, na nataka nikupe mfano. Hapa Nairobi zaidi ya zahanati 20 na kitu hazifanyi kazi.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa Meru, zahanati 33 hazifanyi kazi.
Mhm. Mhm.
Nilipouliza Kisii tuko na zingine zaidi ya 17.
Mhm.
Kajiado pia kuna, na hizo ni zile labda hakuna kabisa mfanyakazi, na kuna zile ziko na mfanyakazi mmoja.
Mhm.
Akienda likizo kidogo basi hazifanyi.
Ndio hospitali imefungwa.
Tatizo hili kaunti pekee, kaunti moja hivi ikijisimamia haiwezi tekeleza.
Aha. Mhm.
Na ndio maana tumekuwa tukisema kwamba lazima tuangalie sheria zetu zile ambazo zimekuja zikaigawa sekta ya afya, ikaiweka kwa hali ambapo it does not speak to each other, yani haijiongeleshi.
Mhm. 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 Mhm.
Na kwa namna hiyo, na nataka kutoa kwamba ilani yetu, wakati ambapo tuliona hao watu walikuwa wakishauriana pale wakisema ni nini inaweza rekebishwa kisheria, hiyo grupu ya kina Kalonzo na nani, tulipeleka pale maoni yetu tukasema kwamba tunahitaji kuangalia sheria ambazo zinahusiana na mambo ya afya, ambayo ndio jambo moja tu kila Mkenya anaweza benefit.
Mhm. Mhm.
Lakini haikuchukuliwa maanani kwa sababu wanasiasa kwanza lazima waangalie masuala ambayo yanahusiana na wao, ambapo ni zile tunaita power and position.
Aha. Mhm.
Hizo tu ndizo zilizokuwa za maana kwao, na wakatupilia mbali miswada yetu ambayo tulikuwa tumepeleka kwao.
Naam, shiki. Aha. Naam, shukran sana. Naam, Daktari Christine, gavana amezungumzia suala la madaktari kusomeshwa na kaunti ambapo anasema wanasomeshwa lakini baadaye unaona wanatoroka, wanachukuliwa labda, na pia kuna wale ambao ni vijana wamejiingiza katika chipukizi, madaktari wamejiingiza katika udaktari sasa, labda wanataka wanafanya internship eh. Kuna wale unaelezwa kwamba kwa sasa kuna upungufu wa madaktari. Labda hatua zipi zinafaa kuchukuliwa kuhakikisha kwamba daktari anaposoma anahakikisha kwamba amepata kazi hiyo ama ameajiriwa ili aweze kuendelea na kazi, kwa sababu baada ya kufanya kitu kama internship ama kusoma kwa miaka 6, 7 hivi alafu unakosa kazi, inafaa kufanywa vipi labda?
Asante kwa hilo swali. Na nianze na kusema kwanza nimkosoe Peterson, alisema kwamba nilisema kwamba serikali inafanya vizuri sekta ya fedha, na si kusema hivyo, nisema wamekuwa wakiangazia jambo hilo na ndio maana wamepitisha sheria, lakini bado hatujafika mahali ambapo tunahitaji kufika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na niseme kwamba vile ambavyo governor amesema ni muhimu sana kusomesha madaktari kwa sababu unajua unahitaji cardiologist, unahitaji nephrologist, unahitaji madaktari ambao wana ujuzi haswa wa kusaidia watu mashinani kwa wananchi.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana vile alisema serikali ndio ina wajibu huo wa kuwasomesha madaktari. Na niseme kwamba county sio optional. Unasikia vile sio optional. Yani kusomesha madaktari sio optional kwa sababu unataka ni nani atafanya hiyo kazi. Sawa sawa. Na mvutano huu wa serikali ya county na serikali ya serikali kuu haufai kukua kwa sababu hata kabla ya devolution watu wamekuwa wakienda wamekuwa wakitoka county wanaenda KNH ama wanaenda Moi Teaching ambako kuna haya masomo.
Cool.
Ni nini imebadilika? Kama kuna pesa fulani ambayo serikali inakwanga imetenga, huwa imetenga kwa masomo ya madaktari. Pesa hizo ndizo zinafaa kutumika kuwasomesha madaktari. Na mambo ya madaktari kutorudi, unajua madaktari wako na contract ambayo wanafaa kuwa wamesign kusema nitarudi kufanya kazi hii county badala ya masomo.
Baada ya masomo.
Na wanarudi baada ya kusoma. Alafu lakini shida ingine unapata ni kwamba unarudi kwenye hiyo county, umefanya masomo ya kukua physician ama umefanya masomo ya kuwa surgeon. Unaenda unapata theater hakuna gloves. Hakuna surgical spirit, hakuna vifaa, hakuna watu wengine ambao wametrainiwa kukusaidia hiyo kazi.
Vifaa hakuna.
Na unafaa kufanya nini? Acha niulize, eh? So you bado haumeet hiyo gap, hiyo demand ambayo ulikuwa unafaa kumeet. Lakini sio kwa sababu hutaki, ni kwa sababu unajipata katika system ambayo haikusaidii, ambayo haikusupport. Utapata wakati mwingi serikali inafanya decisions ama inafanya mambo kama hii MES yenye gavana ametaja. Katika hiyo MES walikuwa wanaleta vifaa, for example MRI ama CT scan katika hospitali, na unapata vifaa vingine havikuwa vinahitajika. Kwa mfano kuna hospitali ambayo walinunua MRI ambayo inatumika hasa kwa spine, lakini hospitali hiyo walitaka kutumia hiyo MRI hasa kwa watu ambao wameumia kichwa. Unashangaa waliuliza nani ama wali kama na hiyo decision waki consult na nani. Kwa hivyo utapata wakati mwingi serikali inafaa kuconsult the healthcare workers. Sisi ndio tuko na ujuzi, sisi ndio tunaelewa mahitaji ambayo yako kwa ground. Sisi ndio tunajua ni wapi ambao pesa inafaa kupelekwa. Kwa sababu utapata hata hiyo pesa ambayo iko haipelekwi mahali inahitajika. Utapata hospitali imenunua ile HMIS information system ya kudigitize all the records na kila kitu. Lakini hospitali hiyo hiyo haina gloves. Hospitali hiyo hiyo haijakuwa ikinunua surgical spirit, haijakuwa ikisafishwa vizuri. Unashangaa what priorities hawana. Sasa vile ambavyo ninasema ni serikali inafaa ku make these decisions in consultation with the healthcare workers.
Na madaktari ama wahudumu wa afya.
Na pia niongeze hii mambo huu mvutano wa national na county government haufai kukua kwa sababu it is very ni bayana sana katika constitution, katika katiba kwamba afya ndio it is devolved, ndio iko asilimia kubwa ya afya ya chini, yani primary health care iko katika county. Lakini county mbona wanataka sana sana kuangazia hii afya kubwa, hii mambo ya the tertiary institutions, mambo ya hizi the big hospitals, lakini hawataki sana sana kuangazia mambo ya afya ya hapa chini, kwa sababu hapa ndio hiyo ndio miundo msingi haswa. Na hata mambo ya hawa wahudumu wa community, yani community health workers, hawa wanafaa kuwa chini ya serikali ya county, wanafaa kuwa waki ambatana na madaktari ambao wako kwa zahanati, ambao wako kwa hizi hospitali kubwa, alafu wanazungumza na wao, wanasaidiana na wao ili kupatia wananchi mahudumu ambayo wanahitaji. Na pia niongeze kwamba pesa, amesema pesa za afya zinafaa kuwa angalau asilimia 30.
Naam, shukran sana.
Mimi sioni kama asilimia 30 inatosha, kwa sababu ukiangalia kazi ya county, isipokuwa afya, ni gani ingine ambayo inatumia pesa nyingi kama hiyo?
30 katika kaunti.
Unajua hakuna, yani inafaa kuwa hata Karibu 40% ama karibu 50%, kwa sababu hakuna jambo lingine kubwa kuliko afya ambalo wanaangazia. Na ukiangazia jambo la afya uta improve pia the economy, uta improve agriculture, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya hiyo kazi.
Wana afya.
Ukiangazia mambo ya afya unaangazia kila kitu. Kwa hivyo kwa maoni yangu hiyo asilimia 30 bado haijatosha. Na niongoze kwamba
Kabla kuongeza kwanza daktari, hebu tusonge kidogo tu tumpe nafasi. Wachira, nataka tuangazie suala la malipo labda ya wafanyakazi au wahudumu wa afya kama ulivyokuwa umemuuliza gavana hapo awali. Labda swala hili labda tatizo liko wapi? Kwa sababu kila wakati baada ya muda kuna malalamishi, kuna kaunti hawajalipa, kuna wauguzi ambao hawajalipwa, matabibu ambao hawajalipwa. Kama leo mmefanya kikao, mmezungumzia mambo kama hayo.
Naam. Asante sana. Kwanza niseme tangu ugatuzi na hata kabla ya ugatuzi tumekuwa tukisema ya kwamba kuna shida na ile management ya wahudumu wa afya. Management inaanzia vile wanaajiriwa kazi, wanaajiriwa wa kutosha, vile wanapandishwa ngazi, vile wanarudi shule, kwa sababu wote vitengo vyote, iwe ni madaktari, maafisa tabibu, nesi, wanafaa kurudi kupata yale maarifa zaidi na kuspecialize ndio waweze kufanya kazi vyema. Tunaangalia pia vile unavotoka ile kazini, ile exit wakati unatoka kazini na yale malipo ya pension ambayo unaweza kupata. Sasa ukiangazia haya na haswa wakati tumeenda katika ugatuzi, kumekuwa na shida mingi sana. Kuna sheria ambazo zimewekwa kuangalia ya kwamba haya mambo ambayo yanaangalia welfare ya wahudumu wa afya yanaenda vile yanafaa. Kuna policies nzuri sana inasema kila miaka 3 pandisha ngazi. Mtu akisharudi shule amesoma, fanya ile tunaita redesignation, ndiye aende katika ile afanye kazi ile ambayo ameweza akasomea. Tuliweza kwenda Meru juzi, tumepata afisa mmoja amefanya kazi zaidi ya miaka 30, amepandishwa ngazi mara moja tu. Anaenda for retirement, anaondoka kazini kama amepandishwa tu job group moja, na hiyo inamaanisha ya kwamba pia ile pension ataenda kupata pale mbele itakuwa ni chini sana. Kwa hivyo kumekuwa na shida kwa employers wetu, waajiri wetu ambao ni serikali, ikuwe ni Wizara ya Afya ama ni serikali za ugatuzi, kuangalia maslahi ya wafanyakazi, kuhakikisha wako na ile motisha ya kufanya kazi. Na leo ndio maana sisi tumeweza kupatiana ilani, kwa sababu tuliweza tukaingia katika ile mkataba wa makubaliano agreement na ministry, na tukasema tunaenda kukamilisha kuongelea ile collective bargaining agreement kwa siku 90 zilishapita. Koti lenyewe likatoa orders, likasema wizara na serikali za ugatuzi mkuje kwa meza mmalize kuongelea huu mkataba wa jumla ama collective bargaining agreement. Haya yote wamekataa kusikiza. Tukiangazia zile promotions ambazo pia tumekuwa tukiongelea, kwanza national government, Wizara ya Afya ndiyo hata imeathirika zaidi hata kuliko serikali za ugatuzi. Katika kaunti ya Nyeri ambayo gavana ameweza kuongelea, maafisa tabibu hawajapandishwa ngazi kwa miaka 9 ambayo imeweza ikapita. Na hii inaashiria tu vile kaunti ziko. Utakumbuka mwaka wa 2019 tuliweza kwenda mgomo kama wahudumu wote kwa Wizara ya Afya, na hiyo ndio ilileta kupandishwa ngazi kwa zaidi ya miaka 20. Na kwa sasa ndio tunawaambia lazima haya mambo yaangaliwe. Na la tatu ambalo tumeweza kuongelea leo ni kuna hizi zinaitwa primary care networks ambazo pale kwa sub county kuna ile komiti ambayo inaweza kuwekwa kuangalia huduma zitaweza kupatianwa, ile primary health care inaweza kupatianwa kwa njia ambayo ni sawa pale kwa sub county. Lakini sasa kutoka Wizara ya Afya wameweza kupatiana circular ya kuwaelekeza nani anaingia kwa ile kamiti, na kwa ile circular wameacha maafisa tabibu nje, ili hali sisi ndio tunaopatiana zile huduma 90% ya huduma pale. Na tuliweza kukuwa na makubaliano ile tunaita Kericho Declaration. Tulikaa hapa siku 3 hapa Windsor Hotel kama wahudumu wa afya, kama Council of Governors na Ministry of Health, tukiwa tripartite, ili tuweze kuongelea ni vipi tutaweza kwenda Kupatiana hii huduma ya afya kwa wote bila zile interruptions. Na kuna mambo ambayo tuliwekeza. Na unajua shida yetu tunaingia kwa makubaliano, alafu wakati mwingine inakuwa ni danganya toto, ni kama wanataka tu tutulie kidogo.
Inapotelea hapo.
Na yale mambo tulikubaliana, niseme labda kwa haraka kwa sababu ni mengi.
Baadhi.
Mojawapo ni kwamba tutaweza waajiri wote, the 47 county governments na Ministry of Health wataweza kukuja pamoja kama Association of Employers, ndio tuweze kufanya negotiations kwa meza pamoja. Na haya hayajaanza sasa. Sisi katika ile CBA tumekuwa tukinegotiate kwa umoja, na koti imeelekeza tumalizie kunegotiate kwa njia ile. Pia tuliweza kukubaliana kama vile daktari anasema, ni kweli watu wanafaa kurudi shule kuongezewa masomo. Lakini wakati wale watu wako kwa kandarasi ya miaka 3, ni vipi utarudisha mtu ako kandarasi ya miaka 3 akafanya ile specialization inachukua hata zaidi ya ile miaka? Haitawezekana. Kwa hivyo tukakubaliana ya kwamba kwanza kuna wale wahudumu ambao wako katika universal health coverage, hiyo contract. Hiyo tushakubaliana wakati inaisha March waweze kuwekwa katika permanent and pensionable. Na tukiendelea wale wote ambao wako kwa kandarasi tulikubaliana ya kwamba wote waweze kuwekwa permanent and pensionable. Tukaongelea maneno ya promotion, tukasema kwa miezi 3 ambayo inakuja, tushapitisha mwezi mmoja sasa, tuko nusu ya ule muda, kwa serikali zote 48, watu wote wahudumu wa afya ambao hawajakuwa wamepandishwa vyeo ama promotions ama zile redesignation zikuwe zimefanyika. Na haya ndiyo mambo tumeweza kuangalia, kwa sababu kuna mengine mengi. Kuna mengine yanaongelea internship, kuna mengine yanaongelea rotation ya specialist. Lakini tumeweza kuketi chini na tukaangalia tukaona hakuna jambo linafanyika kutuelekeza pale ambapo tulisema kwa muda huu basi tutakuwa tunafikia mahali fulani. Na ndio leo tukawapatia ilani ya siku 21. Tulikuwa tumekubaliana siku 90 zikiisha tunaweza rudi kwa mgomo. Lakini kwa ile goodwill tumewaongezea wiki 3. Tumesema ni either wakuje na warekebishe yale mambo kama ya promotion na PCN committee, ile circular, na pia wakuje kwa meza tuongelee CBA. Kama haitafanyika katika siku 21, basi sisi tutakuwa tunapatiana ilani ya mgomo, tutaenda mgomo, kwa sababu hiyo itamaanisha waajiri wenyewe ndio wameenda kwa ule mgomo. Na niseme tu, shida ya afya sio wahudumu wa afya. Wakati mwingi wanataka kuonyesha ni kama sisi ndio shida. Shida ya afya ni wale ambao wanafanya management ya afya. Kwa wakati mwingi tunaweka siasa kwa afya. Na nipatiane tu example na jambo ambalo gavana amepatiana hapa. Wakati walikuwa na hii MES program, magavana waliweza kutokezea na wakasema serikali kubwa inawadhurumu, hizi vitu sijui zilichukuliwa kwa njia gani. Na sisi wenyewe tulitokea na tukasema hii MES program ni nzuri kwa sababu hospitali mingi zinaitegemea.
Naona muda unatupa kisogo.
Lakini sasa wakati imeondolewa, waliokuwa wakisema ni mbaya, sasa wanasema hapana, haungetoa, ilikuwa inatupeleka vizuri. Na nikimalizia, kuna jambo la kuhuzunisha na kuhofisha sana limefanyika pale Naivasha. Siku ya Jumapili kuna watu ambao waliweza kuletwa. Kuna mgonjwa mmoja alikuwa hali mahututi na akaenda pale kusaidiwa na wale wafanyikazi waliokuwa pale. Mmoja wa relatives wao aliweza ku threaten wafanyikazi pale na bunduki, na wengine waliweza kupigwa pale. Na wanaishi na hofu sana. Wengine wanasema bado wanafuatwa, wengine wao karibu hata wamejaribu hata kucommit suicide. Na haya ni mambo yanaangazia ile occupational health and safety, ile mahali environment ambayo tunafanyia kazi.
Aha, usalama.
Na kesho tutakuwa tunaungana na viongozi wengine wa union, tutakuwa tunaenda pale hospitali ya Naivasha ndio tukue na ile peaceful procession, twende tuone OCS, tuitishe kuweze kukuwa na security ya kutosha, na pia tuweze kuwa tupeleke haya mambo yaweze kuangaziwa, kuhakikisha wahudumu wa afya wanapopatiana ile huduma yao wakuwe ni mahali salama, sio mahali juu. Wakati mwingine kuna mental health issues, wakati mwingine watu wana react differently. Na sisi sasa tunakuwa ndio tunaumia wakati yale yanaweza kufanyika.
Naam, shukran sana Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa muungano wa matabibu huko. Daktari Christine Mutonyi, shukran sana, mshirikishi wa mtandao wa ukuzaji tasnia za madaktari vijana KMA, na George Gibore, katibu mkuu muungano wa matibabu matabibu KUCO. Shukran sana mtazamaji kwa muda wako. Tumekuwa tukiangazia hali ya sekta ya afya humu nchini. Ni mengi tu yamejitokeza ambayo ni changamoto ambayo yanafaa kuwa yanaangaziwa haswa na serikali kuu na serikali za kaunti, na tunatumai kwamba masuala haya yatakuwa yanaangaziwa tu ili kuweza kuwapa Wakenya afya bora au huduma za afya bora katika taifa hili. Ni hayo tu kwa sasa mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa unaungana nami tena katika taarifa za NTV Adhuhuri. Usiende mbali.